Halo Radio Maisha, Radio Taifa. Mimi kama shabiki wa Radio Jambo na Bahari FM nilikuwa nataka nitoe maoni kwa redio. Si hapo ni Radio Citizen. Natoa maoni kwamba hawa watu ambao wanavuka na bridge si walipishwe. Walipishwe 100 100 watu wanaovuka na bridge asubuhi na jioni. Ni maoni yangu kwa hiyo redio yenu hiyo, si ni Pwani FM hapo? Ndio nasema watu wanaovuka na bridge walipishwe. Walipishwe 100 100 kila asubuhi kwa sababu serikali itatengeza pesa nyingi. Nasema hapo si Radio Kaya hapo Milele FM eh. Nasema watu wanaovuka na bridge, maoni yangu walipishwe 100 100. Ndio nasema wana pesa watu wanaovuka na hapa walipishwe 100 100. Si hapo ni redio Msenangu. Nasema watu wanaovuka na bridge walipishwe 100 100. Mwenye hana baki, kwani tunabembeleza nini? Na kwa sababu serikali itatengeneza pesa nyingi hapa bridge peke yake. Wakilipishwa 100 100 hawa watu wanaovuka na hapa bridge, serikali itatengeza pesa nyingi sana. Nasema watu wanaovuka na bridge walipishwe 100 100 kila asubuhi. Ni maoni yangu hayo. Kwa nini wasilipishwe? Walipishwe 100 100 kila asubuhi wakivukana hapa. Serikali itatengeneza pesa nyingi. Hawa watu wako na pesa, wanafanya, wengine wanafanya poti, wengine wanafanya magodown, wengine wanauza samaki. Walipishwe 100 100. Si hapo ni redioni, natoa maoni yangu. Ndio nasema, si hapo ni Baraka FM, Kiss FM eh. Nasema maoni yangu mimi, watu wanaovuka na bridge walipishwe 100 100. Walipishwe 100 100, wana pesa hawa. Serikali itatengeneza pesa nyingi sana wakilipishwa 100 100. Ndio nasema maoni yangu mimi kama shabiki wa KBC, wanaovuka na bridge kila asubuhi walipishwe 100 100. Ariwiswe gana gana, serikali itatengeza pesa, wao watu ni anji na pesa. Walipishwe 100 100, sio ni redio. QFM. Pwani, Bahari FM, si ndio hiyo redio? Nasema maoni yangu ya kutengeneza pesa, walipishwe 100 100 watu wanaovukana hapa bridge. Ndio nasema serikali kutengeneza pesa, wanaovukana hapa walipishwe 100 100. Kila asubuhi walipishwe. Tuna mwenye hana mia abaki, kwani bridge sitaekwa pale, mtu anatoe mia ndo apite, unatoa mia ndo unapita. Kama mtu hana mia abaki Likoni, kwani tutakuwa tunabembelezana mpaka lini kama serikali? Nasema maoni yangu mimi, sapo redio ni redio hiyo Milele FM, si ndio? KBC Radio Maisha. Wanaopita na bridge kila asubuhi walipishwe 100 100. Maoni yangu hayo kama shabiki wa Radio Jambo. Ndio nakwambia, sikiliza Mwakideu. Sikiliza Mkangai, nakwambia watu wanaopita na bridge walipishwe 100 100. Ni maoni yangu hayo. Wanafanya kwenye makampuni makubwa makubwa hao walipishwe pesa 100 100, kuvuka 100 asubuhi, jioni kuvuka pia iwe ni 100. Serikali itatengeneza bilioni 300 kwa mwezi, zitapeleka madawa mahospitalini Likoni. Kwanza hospitali hazina dawa, na pesa hizi hapa na serikali ya mzioni. Wakilipishwa 100 100 watu wanaovukana hapa Liwatoni, serikali itatengeneza pesa nyingi sana. Ndio ni maoni yangu hapo redioni hapo, si Radio Kaya hapo Lulu FM. Walipishwe 100 100 hawa watu wanaovuka na bridge kila asubuhi walipishwe, ndio serikali itengeneze pesa ya kutengeneza mabarabara na kupeleka madawa hospitalini na watoto wasome.
Sikiliza bwana wewe redio, nasema maoni yangu, watu wanaovukana hapa bridge asubuhi na jioni walipishwe 100 100. Ni maoni hayo, serikali lazima itusaidie, maana hii nchi imepatikana, sijui walipata tu huko kwenye benki kuna shilingi milioni 90. Uhuru aliiba kila kitu na serikali yake. Sasa mkitaka kutengeneza pesa haraka, ni mseme hapa bridge hakuna mtu kuingia mpaka 100 kila asubuhi. Mtatengeneza pesa nyingi sana kama serikali mkilipisha watu wanaovukana hapa bridge. Hakuna kubembelezana. Hao wamama wenye mnawatetea wanauza samaki kila jioni, wanapata pesa, hawawezi shindwa na 100 kuvuka kwenda Majengo. Ndio nasema wanaovuka na bridge kila asubuhi walipishwe 100 100, kwani tunabembeleza nini? Sio ni redio, natoa maoni yangu mimi, ni maoni yangu. Serikali itatengeneza pesa nyingi mkilipisha watu wanaovuka na hapa bridge walipishwe 100 100. Ndio nasema serikali itatengeneza pesa nyingi, sio redio. Bahari FM kaya. Si ndio hiyo sauti ya pwani eh. Kabisa. Ndio mimi nasema hivi Sugar Boy wewe kama unanielewa. Ni maoni hayo, ni maoni nimetoa ya kwamba wanaovukana hapa bridge walipishwe 100 100 kila asubuhi. Wana uwezo wa kulipa watoe 100 kila asubuhi kuingia. Haya sawa.